Wataalam wanasema it's not about how much money you make, it's about how much money you keep. Wengi wetu tunajua namna ya kutengeneza fedha, lakini namna ya kuitunza, hicho ni kipengele kingine. Ukitaka kuwa huru kifedha, hakikisha kwamba unatengeneza mbinu mbalimbali za kuweza kuitengeneza fedha, kuitunza fedha pamoja na kuiongeza. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya fedha katika nyanja mbalimbali za maisha yetu. Mimi ni mtangazaji wako Dietricha Pamba, nikikuletea mada ya leo. Mada ya leo bwana inahusiana na mishahara, ongezeko la mishahara asilimia 23.3 kwa kima cha chini. Lakini je, kwako wewe mfanyakazi ina maana gani? Siko peke yangu hapa studio, nipo na mwandishi wa masuala ya uchumi Ephraim Bahemu. Karibu sana.
Asante sana.
Ephraim, nashukuru kwanza kufika katika studio yetu kuongelea jambo ambalo linaongelea maslahi mapana kabisa ya wananchi wa Tanzania. Najua sasa hivi Tanzania nzima masikio ndo yako hapo.
Ya.
Na pamoja kwa sababu mama alisema kwamba atalitimiza hili na limeweza kufanyikiwa, kila mtu sasa analiongelea.
Kila mtu anasubiri kuanzia mshahara wa mwezi wa saba aone ongezeko ni kiasi gani.
Aweza kucheka, cheke cheke kidogo.
Ehe.
Sasa hebu tueleze kwanza kabla hata tujaenda mbali, tumuelezee mwananchi wa kawaida mishahara ni nini?
Mm. Ah,
Inaweza kuwa jambo la kuchekesha, lakini pia inawezekana mwingine hajawahi hata kuona huo mshahara.
ya.
Inawezekana kuna mwingine hajawahi kuona mshahara. Mshahara ni nini kwanza?
Kwa ufupi tu ni malipo ambayo mtu anapata kila mshahara lazima uwe na kipindi maalum kwamba kila mwezi unalipwa ujira fulani kwa kazi unaoifanya. Kwangu mimi hiyo ndio tafsiri ya mshahara nayoifahamu.
Kwa sasa kama mimi ni mfanyabiashara nauza zangu nyanya, hela ninayopata je ni mshahara sio mshahara?
Ile sio mshahara, yale ni mapato.
Sasa hapo hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nataka watu wasahihishe. Maana unajua bwana, unakuta Mtanzania kula kawaida akisikia mishahara anasema mama katuongeza mishahara, kumbe.
Ah, anajua kila mtu atapata.
Sasa lakini hapo mbele utakuja kutuelezea zaidi kwamba hii mishahara na ile ongezeko lina affect nani na nani na nani. Lakini sasa je, kwanza mshahara unatoshaga? Maana watu kila siku wanalalamika mishahara tuongezee, tuongezee, na wameongezewa lakini bado wanalalamika. Je, mishahara inatosha?
Kwa bahati mbaya mishahara haiwezi kutosha wala huwa haitoshi, lakini kuna kiwango kikifikia, unasema kwamba mtu anachokipata kinaweza kikaendesha maisha yake, kwa sababu kwa bahati mbaya kama unavyojua binadamu, kipato kiongezeka, matumizi yanaongezeka, kwa maana utahitaji zaidi, lakini kuna kiwango ambacho unasema huyu ukimpa mtu anaweza hakidhi mahitaji yake, hususan yale ya msingi na ya kawaida kulingana na standard za maisha zilizosetiwa.
Yeah. Sasa tunajua hivi karibuni kwamba tu mishahara imetangaza ongezeko la mishahara na asilimia 23.3 kwa kima cha chini. Je, tunatakiwa tuviangaliwe vitu gani kwanza kabla ya hata kupandishwa hiyo mishahara yenyewe ili kuweza kujua kwamba hii asilimia tunaopandishwa je inatosha maisha sasa? Unajua vitu sasa hivi vimepanda, eh? Mafuta yamepanda, vyakula vimepanda. Vitu gani kwanza vinatakiwa viangaliwe katika kupandisha ongezeko la mishahara?
Ongezeko la mishahara tangu awali linatokana na kuongezeka kwa gharama za maisha, hata gharama ya fedha yenyewe, ile thamani ya fedha mtu anayolipwa, kwamba kitu ambacho kilikuwa kinapatikana kwa shilingi 500 mwaka uliopita hakipatikani kwa bei hiyo hiyo sasa hivi. Ndio maana kuna kuwa kwamba ili mtu aweze kuishi maisha yale yale ambayo alikuwa akiishi kwa kipato fulani, inabidi aongezewe, kwa sababu na yeye matumizi yake au gharama zake za kuishi zimeongezeka. Ndio maana unaona hitaji la nyongeza ya mshahara waga haliishi, ni miaka yote. Kila Mei Mosi utasikia tu wafanyakazi wanaomba nyongeza ya mshahara, kwa sababu kwa mfano hapa nchini kwetu nafikiri haijawahi kutokea tukawa na negative inflation, kwamba mfumuko wa bei ukaenda negative, kwamba vitu vimenunuliwa kwa bei ya chini badala ya kuongezeka.
Mishahara.
Kila mwaka inaongezeka. Tupo kwenye rate nzuri ya chini ya 5%, lakini kuna ongezeko dogo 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 dogo. Sasa hilo dogo dogo kwenye matumizi ya vitu vingi baadaye unakuta ni gharama kubwa. Kwa ndio maana unaona wafanyakazi kila mwaka wanaomba nyongeza ya mshahara, lakini hata value mtu anaotoa, mtu wakati anaingia kazini alikuwa anatoa value fulani, sasa hivi pengine anaona kwamba anastahili aongezewe zaidi.
Experience imeongezeka kwa na value pia inakuwa iko juu zaidi.
Experience imeongezeka, hata ufanyaji kazi wake umekuwa tofauti.
Lakini sasa ukiangalia kama nchini Tanzania nahisi ni takriban karibia miaka 7 sasa mishahara ilikuwa haijapanda. Unahisi hiyo ili affect vipi? Maana sasa hivi naona watu wengi pia wanafurahia ongezeko kwa sababu wengine pia hata hawajataka kuangalia kama ili ongezeko ni kubwa au ni dogo, lakini the fact tu ya kwamba nilikuwa sinaga ongezeko ndani ya miaka 7 na sasa hivi nimeipata, I'm just happy about it. Unahisi lakini imeaffect vipi kutokupandisha mishahara ndani ya miaka hiyo yote?
Manunguniko yalikuwa ni makubwa, malalamiko, demand, kila mwaka utasikia wana demand, wanalalamika tu kwamba hawajaongezewa, hawajaongezewa. Ile waga ina affect hata morali ya kazi, kwamba mtu anaona Nikidai nipate nyongeza kidogo sijapata. Kwa kitendo cha yeye kutokuwa ameongezewa, hata utendaji kazi pengine unaweza usiwe mzuri. Hiyo ndo athari moja moja kwenye utendaji moja kwa moja. Lakini ukirudi katika nyanja nyingine, watu wasipoongezewa mishahara, uwezo wao wa kufanya manunuzi unapungua. Purchasing power ile anakuwa hana.
Yeah.
Purchasing power ikipungua, na maana hata circulation ya fedha huwezi kuiona. Ndio maana watu fulani watu walisema vyuma vimekaza kwa sababu fedha, mzunguko wa fedha ulipungua.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu kupata fedha. Anko wako leo hii kama ana mshahara wake ukiongezeka, ni rahisi kuambia let's do coffee, kwa sababu ana uwezo wa kulipa bili. Lakini kama imebakia kutosheleza mahitaji yake tu, ama inabidi ajibane aishi ndani ya hiyo budget, ni vigumu kufanya hivyo.
Yeah. Kwa hiyo swali la kizushi sasa, mama ameupiga mwingi.
Wafanyakazi wanasema hivyo, mimi siwezi kukataa.
Okay, lakini na wewe kwa sababu ni mfanyakazi, yawezekana kwamba anyway, lakini hapa asilimia kubwa huwaga wanaendaga kuwa affected watu from the public sector, lakini tutakuja sasa huko nyuma kujua kwamba je, sisi private sector are we affected na hili ongezeko, na kama we are affected, how are we affected? Sasa tuweze kujua hii ongezeko lililotokea linamwathiri nani?
Na kimsingi hamna ambaye haathiriki, kwa sababu serikali ikisha seti kima cha chini cha mshahara, kuna bodi ya watumishi wa umma, kwa mishahara ya watumishi wa umma ndio imekuja na hiyo mapendekezo ya ongezeko la asilimia 23 na rais akalibless.
Ndio,
Kwa hiyo inakuja tena bodi ya watumishi wa sekta binafsi, sasa hivi ipo kazini. Kwa sekta binafsi inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu wanapitia sector wise, kila sekta, watumishi wa eneo fulani, watumishi wa eneo fulani, kuset zile standard. Lakini nafikiri mpaka June ama Julai na yenyewe itakuwa imeshatoka kima cha chini ni kiasi gani kwa kila sekta. Yenyewe haiwi kwa watumishi wote, inakuwa tu kwa sekta.
kwa sekta mbalimbali.
Kwa sababu mara nyingi serikali ikibadilisha lazima na wao wabadilishe.
Ndio.
Kwa hiyo
Kuna uwezekano kwamba serikali ikabadilisha na huku private sector ikashindwa kubadilisha?
sijawahi kusikia kitu kama hicho. Mara nyingi serikali ikibadilisha na wao wanabadilisha. Kwa sababu hiyo bodi sio ya watu binafsi, na yenyewe ni ya serikali. Kwa hiyo inakuja kama vile kutoa maelekezo kwamba sekta binafsi lipeni hivi.
Ndio. Yeah.
Watakaa nao, watazungumza nao ili kupata mapendekezo, lakini mwisho wa siku lazima ije na mapendekezo na yenyewe kwamba okay, sekta binafsi, watu wa sekta fulani walipo hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Sasa ukiangalia hapa kwenye ili ongezeko la asilimia tu focus kwenye asilimia 23.3 ya kima cha chini. I think kima cha chini kilikuwa kama 270,000 or something before, na sasa hivi kuongezeka hii ni kama 60,000 na kitu ambacho kimeongezeka.
Yeah, 70.
Kwa hali ya maisha ya sasa hivi, mafuta sasa hivi yako juu, chakula kiko juu. Huwezi kuamini chips ukitaka kununua chips kavu imetoka 1500 hadi 2000. Kwa hiyo vitu vidogodogo tu vya katika maisha vimesha shoot.
2000.
Is it enough? Je, inatosha?
Wazungu wanasema it's better than none. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anafurahia kwanza kitu anachokipata kwamba yes, 62,000 iliyoongezeka si haba kuliko isingeongezeka, kwa sababu mtu anasema kama alikuwa anaweza kusustain na ile 270,000, obvious ukimwongezea 62,000 yeye kwake inakuwa inamuongezea uwezo wa kufanya manunuzi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Itaweza kusustain bado.
Kwa hiyo huwezi kusema ni hela inayotosha, kwa sababu wakati mwingine labda ulipwe 200,000 na 332,000 hiyo, at the same time una familia, unatakiwa kulisha familia, unatakiwa kusomesha watoto. Kwa kipato hicho ni vigumu sana kufanya hivyo. Lakini at least nafikiri ni kuelekea kule ambako chama cha shirikisho la wafanyakazi linapendekeza walau iwe milioni 1, ile ndio wanaona kidogo inatosha, yani kwamba mshahara uanzie milioni 1. Kwa hiyo nafikiri hiyo 332,000 ni kuelekea huko, maana tumetoka mbali.
Yeah.
Hiyo 270,000 tu ukisikia ilikotokea unaweza ukashika kitu. Kwa hiyo nafikiri tunaelekea huko, na pengine baadaye itakuwa standard ambayo watu wanaweza wakaridhika nayo.
Lakini nahisi pia tumetokea ndio mbali, lakini nakumbuka hata mwenyewe mzazi wangu alikuwa ananiambia mshahara wake wa kwanza ulikuwa kama shilingi 3,000 hivi, ambao sasa hivi nikikwambia kwamba mimi mwenyewe 3,000 sasa hivi hainitoshi, kwa sababu 3,000 inaweza kaishia kama mtu anatoka mbali, labda anabidi apande bodaboda, apande basi, anaweza kukuta 3,000 imeisha kwenye usafiri tu kwenda hapo, hujala, haujafanya chochote.
Yeah.
Kwa I think more maisha yanavyozidi kwenda, yanavyozidi kupanda, na pia mishahara inatakiwa ireflect maisha hayo.
Lakini si hivyo tu, pengine mzazi wako 3,000 hiyo wakati ule ulikuwa labda unapata kama dola 1,500.
Ya sasa hivi.
Ya, kwa hiyo
Yawezekana kweli kabisa.
na ndio maana nikasema wakati mwingine hata value ya sarafu yenyewe. Value ya sarafu imebaki kwa ile ile. Sarafu yetu bado una change kwa dola 1 unapata shilingi 2,000 au sasa hivi dola 1 unapata shilingi 3,000. Kwa hiyo hizo zote ni factors za kufanya mtu mapitio ya mshahara, kuweka ulazima kuweka mapitio ya mshahara.
Ili watu waweze kupurchase, kwa sababu wakati mwingine hununui vitu, hauconsume vitu vya ndani tu na vya nje, na unajua ili uconsume vitu vya nje lazima uwe na currency ya nje.
Yeah.
Kwa hiyo exchange rate ikibadilika ni lazima na kipato kibadilike ili uweze kupata dola ile ile kwa kipato chako kile kile.
Kibadilike. Sasa tuende kwa chap chap tu. Kwa wewe ukipiga mahesabu yako ya haraka haraka, kima cha chini unahisi kingeweza kuwekwa kama shilingi ngapi? Au tungeweza kuongeza asilimia ngapi kingekuwa kinatosha? Kwa sababu nitatupia hili kwako na kwa watazamaji kwamba kima cha chini cha sasa hivi ukiongeza hiyo 60,000 na kitu katika hiyo shilingi 270,000 utakuta kwamba itamsaidia mtu kuishi, kwamba kuishi utaweza kuishi, hamna mtu ambaye atashindwa kuishi. Ambao that's a good thing kwa sababu tunahitaji kila mtu aweze kwenda kununua vitu, aweze kulipia usafiri na nini na nini. Lakini kwenye kipindi chetu mara nyingi sana tumeita wataalamu ambao tunafundisha namna ya kuweza kuinvest, kusave ili kuweza kuongeza hela. Na I think wakati nimeanza tumeongelea kwamba it's not about hela unayotengeneza, it's about hela ambayo unaweza kunini kuiweka ili uweze kuendelea. Lakini mtu ambaye anapata sasa hivi 330,000 hatoweza tuseme kusave, kwa sababu kama mtu ana familia na nini na nini, mwisho wa siku kwanza atajikuta anatumia hela kabla ya kuipata hela. Kwa hiyo 30,000 akiipata ile 330,000 anakuta tayari ashakopa na kila kitu. Mwisho wa siku anaishi kwenye ule mzunguko wa madeni wa madeni wa madeni, hata raha ya ile 330,000 tena inakuwa haipo. Kwa chap chap ungehisi kama ni leo mama angesema, "Ephraim, njoo hapa. Unashauri kwamba watu kima cha chini tuwape shilingi ngapi? Sema fasta fasta dakika 5 utasema nini?"
Mtihani kweli kweli,
Sasa ushaanza kufikiria hapo, mama ataacha kutuconsider.
lakini kitu cha muhimu kuliko hata kuseti kwamba kima cha chini kiwe shilingi ngapi ni kucontrol gharama za vitu. Unaweza ukamlipa mtu 300,000 ikatosheleza mahitaji yake, na ukamlipa hata milioni 1 kama mfumuko wa bei uko juu sana na gharama za vitu zinapatikana kwa bei kubwa sana, asiwezi hata kusustain kwa hiyo milioni 1.
Yeah.
Kwa nafikiri kitu kikubwa serikali focus kwenye control gharama za vitu, na hiyo ni rahisi kwa kuhamasisha local production. Bidhaa nyingi tusidepend vitu vingi kutoka nje, hususan vya vyakula. Consumable goods zinachangia kwenye ile basket ya inflation kwa karibia asilimia 30. Kwa hiyo ndio maana ukaona mafuta tu ya kula yakipanda kidogo, inflation inapanda juu, kwa sababu ni kitu muhimu, huwezi kukiepuka.
Inapanda
Kwa hiyo nafikiri serikali inge focus kwenye kupunguza gharama za vitu, hususan vyakula ambavyo vinapatikana, ambavyo vingeweza kupatikana hapa nchini.
gharama za vitu
Hiyo itasaidia sana hata watu kulalamika, kwa sababu kama gharama za maisha hazijabadilika, ni vigumu mtu kuomba nyongeza ya mshahara, kwa sababu kila anachokipata kinatosheleza mahitaji yake.
hapa nchini. Kweli. Ndio. Aya, basi tunaweza ukatupa advantages na disadvantages za mishahara kuongezeka, kwa sababu hapa tunaelezwa kuna the advantage na kuna kila kitu kuna vitu, kuna upande hasi na upande chanya wanasema. Unaweza ukatupa labda ukatupisha hata mbili mbili tu tukajua kwamba faida zake imetusaidiaje kwenye ongezeko la mishahara. I think hiyo pia ni ziko nyingi zaidi kwa sababu ndio ambavyo vinaonekana faster faster, lakini pia sasa kuna disadvantage gani huku nyuma ambazo pengine pia hatujaziona, lakini pia zipo kutokana na ongezeko la mishahara.
Kwa haraka haraka faida ni nyingi za kuongeza mshahara, kwa sababu unapoongeza mshahara unaongeza uwezo wa watu kufanya manunuzi. Watu wakiweza kufanya manunuzi, unaongeza money circulation.
Mzunguko wa fedha.
Ukiongeza mzunguko wa fedha, unaongeza ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo faida za kuongeza mshahara ni nyingi kuliko za kutoongeza. Na sasa hivi utaona tofauti sana. Inaweza ikawa ni increment ukaiona ni ndogo, lakini utaona tofauti sana kwa watu.
Ndio.
Kuna tu watu kuperceive kwamba nimeongezewa inabidi ni spend sasa hivi, hata kama ataspend kuliko alichokiongezewa. Kwa hiyo utaona fedha inazunguka. Fedha ikizunguka kila mtu inamfikia, hata ambaye hajaongezewa mshahara anafikiwa na fedha hiyo.
Ndio.
Kwa nafikiri faida ni nyingi sana za kuongeza. Hasara labda serikali imeongezewa spending. Sasa si unajua serikali matumizi yake yakiongezeka itakuja kuzichukua kwa namna nyingine kupitia kodi.
Yeah.
Kwa hiyo it's a give and take. Imetoa lakini itajua namna ya kupata.
Lakini inaenda kurudisha.
Kwa sababu lakini ni rahisi kurudisha kwa watu ambao wana kwenye jamii ambayo uchumi unakuwa, ni rahisi sana kupata kodi zaidi kuliko kutaka kodi kwa uchumi uliosinyaa.
Yeah.
Kwa uchumi ukichangamka, hata hizo kodi zinapatikana tu kiurahisi. Kwa hata yenyewe inaweza isiwe burden per se.
Uzuri ni wote tupate.
Yeah, wote tupate.
Anyway, aya tuje kuongelea tena, nashukuru umeongelea kuhusiana na mambo ya ushuru. Sasa tuje kuongelea kuhusiana na mambo ya PAYE. Unajua, si unajua kuna madaraja ya kukata, sio kwamba anacholipwa mtu anayelipwa kima cha chini akikatwagi PAYE, lakini mfano mtu anaolipwa 500,000, anaolipwa 800,000, milioni na kuendelea, kuna madaraja ya makato, hawafanani. The more you earn, the more unakatwa PAYE. Lakini hapa sasa tunaweza tukaona kwamba kuna watu ambao watakuwa wameongezewa mshahara, lakini wakabaki kwenye the same grade. Kwake ni faida sana kwa sababu ameongezewa hela, lakini kwenye makato yamebaki pale pale pale. Lakini kuna mtu mwingine kwenye ongezeko lake amevuka from the grade aliyokuwepo, amehamia grade nyingine, kwa maana mshahara umeongezeka, lakini pia kiwango anachokatwa kimeongezeka. Hiyo imekaaje? Kwa sababu sidhani kama kuna Watanzania wengine ilikuwa imewakaa kichwani au wamekaa wamefikiria, ha, kumbe sasa hivi nimeruka, kumbe pay yangu imebadilika pia. Hawajui ile.
Lakini advantage iliyopo ni kwamba kabla ya kukatwa kodi, kima cha chini cha mshahara kwanza kinaondolewa. Yaani hiyo ni fedha,
Kwa hiyo mshahara wangu mimi ni utoe kwanza kima cha chini, alafu kilichobaki ndio ambacho kinapigiwa mahesabu.
hiyo fedha serikali inaamini kwamba haitaki kuguswa, ni fedha ambayo inamtosha mtu kuweza kuishi. Kwa hiyo fedha inatolewa kwanza. Alafu sasa kile kinachobakia kinakatwa kodi kwa kulingana na grade yako ya wewe unatakiwa kulipa kodi kiasi gani. Kwa hiyo watu walikuwa wanalipwa 200,000, 300,000, 320,000, sasa hivi ankara zao zitaongezeka. Yaani kwanza hawataguswa, mwanzoni 300,000 ile ilikuwa inakata kodi 30,000 inayozidi ilikuwa inakatwa 9% kama sijakosea. Kwa sasa hivi ataipata 300,000 yake kama ilivyo, hatakata tena kodi.
Kama ilivyo.
Kwa hiyo hiyo ita reflect hata kwa private sector, kwa sababu serikali inachaji kodi kuanzia pale juu ya kima cha chini kinapoishia. Kwa hata sisi private sector tumepata kwanza indirect, tumepata kulingana na hizo calculation za nani. Labda tunaweza kupata walipa kodi wapya. Hilo nalo linawezekana kwa sababu serikali imesema inaenda kuongeza mshahara. Kwa hiyo ikiongeza mshahara, na maana kuna watu wataanza tena kufollow kwenye eneo la kulipa kodi ambao zamani walikuwa hawalipi kodi. Kwa hiyo kuna watu ambao, lakini obvious yote ya yote watu kipato chao kitapanda. Sema kinaweza kisipande kwa matarajio waliokuwa nayo kwa sababu kile kinachoongezeka kitakatwa kodi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimekuja kugundua kwamba kila mtu hapa ananufaika na hili ongezeko, whether unadhani kama vile la kufikia ama halikufikii directly, lakini kuna watu indirectly pia limekuja kuwa affect.
Kila mtu ananufaika. Yeah, kwa sababu kama unakumbuka last year Rais Samia alichukua mkopo wa 1.3 trillion. Uliona fujo yake kwenye money circulation.
Kabisa.
Sasa imagine sasa hivi kwa ongezeko la mshahara inakuja kuingia 1.59. Unaweza ukaimagine uchumi utachangamka kiasi gani, kwa sababu zile wanaenda kuzipata watu.
Okay. Yeah.
Obvious wataspend, kwa uchumi utachangamka sana.
Utachangamka zaidi.
Yeah.
Okay, nakushukuru sana Ephraim kwa kuwa na mimi siku hii ya leo, na natumaini kwamba wafanyakazi lakini pia hata ambao sio wafanyakazi, wafanyabiashara huko wameweza kuelewa kwamba sio tu kwamba hili limeongezeka, lakini limeongezeka vipi, limemuaffect vipi yeye, limemuaffect vipi watu wanaomzunguka pia.
Karibu sana.
Kwa sababu nakumbuka hata mama pia aliongelea kwamba wafanyabiashara saa nyingine wakiwa, I think aliongelea ile kabla ya kutangazwa ile ongezeko, alisema saa nyingine wafanyabiashara akisikia tumeongeza mshahara, na wao wanakimbilia kuongeza mabei huko, akijua kwamba watu mifuko imeshatuna, kwa hiyo nao waongeze bei ya vitu. Kwa hiyo akajaribu kuvimenya vitu kama hivyo. And I think kama ilikuwa na I think ni mwaka uliopita, I think aliamua kushusha, walishusha hizi pay, actually ni pay, walishusha kodi kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku hawakuona ile kwamba ongezeko kwamba tumeongezea kiasi fulani, lakini ukweli ni kwamba tuliongezewa kwa kiaina yake.
Yeah. Watu waliona changes.
Kuna vi changes, a change can be small but it's still a change.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa kuungana na mimi siku hii ya leo, tumepata kujifunza mambo mengi sana.
Asante sana.
Na karibu tena siku nyingine.
Okay, poa.
Mpenzi mtazamaji, hapo nibaki kukuambia tu kwamba wewe pia umeathirika na hili ongezeko, whether ulikuwa unalijua au ulikuwa haulijui. Kama wewe ni mfanyakazi, basi kuna kitu kidogo ambacho kimeongezeka kwako. Kama wewe ni mtu wa private sector, hapo cha kujua tu ni kwamba kima cha chini cha sasa hivi hakigusi kwa one way or the other, kuna hela fulani ambayo imeongezeka ambayo lazima wewe utabaki nayo. Endelea kufuatia kipindi hiki cha Money Matters. Wiki ijayo tutakuwa tuna mada nyingine kubwa tu kukiongelea. Kwa hiyo kaa mkao wa kula. Mimi mtangazaji wako ni Trisha Pamba, tukutane wiki ijayo.